Mpulula e, Mpulula e, rudi nyumbani, maisha magumu, ona hali ngumu. Rudi nyumbani, maisha magumu, ona hali ngumu. Mpulula e, rudi nyumbani. Mpulula e, Mpulula e, Mpulula e, rudi nyumbani, maisha magumu, ona hali ngumu. Rudi nyumbani, maisha magumu, ona hali ngumu we. Mpulula e, rudi nyumbani.
Bwana Lukamba.
Karibu ndugu yangu.
Ah, za siku.
Namshukuru Mungu.
Kuna habari gani?
Ah, kimya tu ndugu yangu.
Bwana, mbona tunani?
Mzee wangu, harakati za hapa na pale. Unajua lazima waende ukatafute hivi vitu ambavyo wanapenda watu.
Eh, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Bana, kwani hili ndio lile la kule au lingine hili? Au ndio hili hili?
Hili sio lile la mwanzo.
Ah, hili lingine?
Eh, hili lingine ile mwanzo nimemwachia mdogo wangu ndiye anasimamia.
Safi kabisa.
Eh, lingine nimeamua na mimi nikae hapa.
Ndio.
Tuangalie mambo yanakwendaje.
Kweli. Eh, bana ndugu yangu.
Naam.
Mimi nimekuja nilikuwa na shida kidogo.
Sawa.
Wanasema siku zote kila kufuli lina funguo yake.
Sawa sawa.
Na mimi nimezunguka nikaona hakuna msiri wangu ambaye anaweza nikamfikishia siri zangu isipokuwa ni wewe ndugu yangu Bwana Lukamba.
Haswa.
Bwana, mimi binti yangu jana amerudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Yaani hapa ninavyokuambia sina hata shilingi moja. Alafu na mtoto karudishwa nyumbani na mimi sina pesa ya kumlipia ada.
Pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Pole sana.
Sasa nikafikiria kwamba nije kwako ndugu yangu ili uweze kuniazima kiasi kidogo cha pesa ili mradi nikamlipie mwanangu ada.
Aise, pole sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Pole sana kwa sababu tunajua wote kwamba elimu ndio msingi wa maisha.
Kabisa.
Mtoto akikosa elimu bwana, mambo yote yanakwenda ovyo.
Ni tatizo.
Lakini pia hujakosea.
Ndio.
Kila mtu kwenye mji huu ana msiri wake.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ombi lako nimelipokea.
Ah, nashukuru sana.
Umetoka mbali sana mimi na wewe.
Sana sana ndugu yangu.
Kiasi gani kuna nataka?
Niko nahitaji nipate kama shilingi 50,000 tu ndugu yangu, itanisaidia.
50,000.
50,000.
Sawa. Sasa hapa umenikuta siku nayo 50. Ila niseme tu upitie kwanza hii 30.
Sawa.
Alafu baada ya muda utakapokuja, baada ya muda utapita uchukue hiyo nyingine bado.
Bana, kushukuru sana ndugu yangu. Kushukuru sana.
Ya, kiache. Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa wewe hiyo utatumia 30, 20 utaongezea kwenye mambo yako.
Nashukuru sana kaka.
Haya.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi.
Kaka, nashukuru bana. Mimi naomba nikuache bana.
Sawa kiongozi.
Asante.
Karibu, hapa ni kwako.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kama tulivyoongea kwenye simu.
Ndio.
Huyu ni ndugu yangu na ana matatizo makubwa sana.
Ndio.
Kwa nimemleta hapa. Naomba umsaidie kama unavyonisaidia mimi kwenye mambo yangu.
Usijali. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Ehe, mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Arafa.
Arafa nani?
Binti Hamadi.
Yeah. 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 Mama, leo kwani siku gani?
Leo Alhamisi baba.
Leo ni siku ngumu sana.
Mganga, usiniangushe.
Maana kila nikiangalia naona sio siku nzuri. Hivi mnaweza kuja kesho?
Naomba usiniangushe mganga. Unajua mimi nimemwaminisha kila kitu. Nimemwambia matatizo yake leo yote yatakwisha. Naomba unisaidie mganga wangu.
Nakuomba njoo kesho. Leo sio siku nzuri. Nakuomba mama yangu, nimeshafanya kazi nyingi na wewe. Nakuomba njoo kesho. Umenielewa mama?
Sawa.
Umenielewa?
Mganga, kwani huwezi kunisaidia mimi kwa leo?
Mama, nimekwambia njoo kesho. Kwa siku ya leo sio siku nzuri.
Imeshindikana kabisa mganga.
Nimekwambia njoo kesho. Kesho ukija kila kitu nitaweka mambo sawa. Sawa mamangu?
Mama sawa.
Haya, nawatakia safari njema. Sawa? Yeah. Yeah. Leo mbona siku ngumu sana? Sielewi. Na kila nikiangalia, kila nikicheketua, hawacheketuki. Kuna nini leo? Hawa na shida kweli hawa. Hawa na shida maana.
Na wewe Naifati. Naifati?
Nini?
Ha! Ina maana mekisiki unioni? Na sija kuzoea hivyo.
Unanitibua wewe, yani wewe.
Unanipita sha. Wewe Abudi, Tashrifu au mbasi ya mkoa mengine.
Yaani light kama ungejua, sijui kama ungenisimamisha.
Mimi lazima nisimamishe, kukusimamisha lazima. Wewe mimi udugu wangu lazima nikusimamishe. Na ninavyokuona hivyo ulivyo wewe, uko singandingandi ngondo, lazima uwe na jambo. Mimi nakujua wewe. Niambie.
Wewe kitu cha kwangu mwenyewe, kitu nimekihangaikia mwenyewe, mtu tu kuja kukuletea tu, yani hivyo tu, lakini mtu yani unasumbua mtu. Wewe haya ulienda wapi?
Mimi nina majukumu kama unavyojua. Kina haya mpenda ngondo mpenda mwao. Nimepata umbea mimi nikasema asubuhi leo njaa inaniuma, sijui nitakula nitapata riziki wapi. Simeelewa? Nitaipata riziki wapi sijui. Nikatoka mimi mbio. Nikaenda kwenye nyumba moja hivi hapo kuna mtu pale na nimgombanisha na jirani yake, basi ningeenda kumpeleka umbea ndo nikapata ile riziki ya kula. Basi nimeambulia kula hela nimekosa. Nimeambiwa baadaye. Sasa sijui baadaye msuto, sijui baadaye nitafanikisha jambo langu nipate hela sijui.
Umbea nakwambia mzee Mpulula.
We.
Ai.
Mpulula huyu huyu.
Huyu huyu.
Haya, kwa kisemo cha Wazalamu kafanyaje?
Yule baba nakwambia nimemkuta, nimemuona hivi kwa macho yangu mawili haya.
We.
Nimemuona yule baba kwenye duka la nguo. Yule mkaka pale anauza nguo anaitwa nani yule pale kwenye duka la nguo?
Wewe unamzungumzia Lukamba ni?
Lukamba pale pale. Nakwambia yule baba kaenda kasimama pale, mwanza kwa na shida mie. Namuona kwa mbali, yani ule mdomo unapocheza, yani maneno yake nina shida.
Ni kweli.
Familia yangu nakwambia mimi ndugu zako. Si nikasema yule baba jamani, si Mpulula yule.
Astaghfirullah.
Na yule mzee kwa mbali ukimuona jinsi anavyoweza kuzungumza unasema yes, yule ana shida yule. Anajua kujielezea kwenye shida. Sio utapeli yule. Usichokijua yule mzee. Mimi nimempambania kazi, lakini ana shukrani yule mzee. Yuko aheri aombe. Anajizalilisha hivyo. Na kingine, yule mkewe anavyoonekana vile mzuri, akinyapiwa nyapiwa na watu vibopa wale wakamlisha 2000, 3000, 2000 anaachwa.
Baba una balaa wewe.
Eh?
Ushaanza kumtamani yule mama, usiniambie.
Hamna bwana, mimi siwezi kumtamani bwana.
Wewe una tamaa wewe.
Mimi sina tamaa. Mimi sina tamaa kabisa, nimeachana nazo hizo tamaa. Yule yule asichokijua tu kwamba mkewe anaweza akachukuliwa na watu wengine. Alafu katika kumchunguza chunguza kwako pale Mpulula, kama kapewa shilingi ngapi shilingi ngapi?
Katika kumbukumbu zangu za haraka ile, yani kwenye kama 40, yani 40 sio 50, si yani hapo. Kwa sababu mimi si niko kwa mbali sijaona vizuri.
Sasa hapo tufanye hivi. Kaomba 50,000. Mimi naongeza laki. Kwa maana 50,000 nyingine. Mpulula ana shida kaomba laki.
Laki na uwezo kulipa hana.
Limeisha hilo. Hilo limeisha udugu wangu. Jelo lako utapata.
Kwa hapo jelo una.
Sina mimi hapa.
Usiniambie mambo ya baadaye. Twende tuongozane.
Wapi tena wewe?
Twende huko huko.
Mimi unisikilize bwana. Mimi bado nina mchongo chongo bado sijakaa sawa. Kwa hiyo bado baadaye nitazunguka round kidogo, niko round. Wewe fanya mazingira yako, tutaonana baadaye. Ila hilo swala hilo.
Baili wewe na sijui kama unaungaga, nenda huko.
Hey. Wewe.
Nenda.
Mpulula kahisha. Alikai hapa, naenda kulitangaza. Eh bwana, Mpulula kakopa laki. Limeisha hilo.
Dada mtu, usivurugwe bwana. Usichanganyikiwe. Mimi si nilikwambia lakini.
Wewe uniambie.
Hebu shusha pumzi. Sawa. Unajua wanaume wote wako hivi hivi. Wewe zoea. Tumeelewana?
Ni sawa. Ila shoga yangu, nitakachomfanya Mpulula mimi, yani atanielewa mimi ni nani. Nimechoka.
Na mkubwa.
Yaani nimechoka, niache ushoga yangu. Mimi nimechoka. Nitachomfanya katika maisha yake atakuja kunisahau yule.
Nisikilize.
Si utaona?
Unajua vipi? Ukitaka kumjua nyani, usimwangalie usoni. Atakupiga mwenyewe. Unakumbuka lakini? Unakumbuka masharti yetu? Shoga usisahau.
Siwezi kusahau.
Nilikwambia hii kazi niachie. Mimi nitafanya kila kitu. Nitahakikisha yule atanyooka. Si unanielewa?
Nimekuelewa. Naomba unisaidie.
Sasa mpaka hapo wa nini? Eh? Sasa kifiche hicho. Asikione. Sawa. Mimi naondoka.
Hey, mambo. Vipi unakuaje?
Freshi.
Naitwa Lukamba.
Naitwa Leila.
Okay, kwani mwenyeji maeneo haya?
Yeah.
Wow. Kuna jamaa mmoja anamuulizia, of course anaitwa Mpulula.
Mpulula huyu mwenye madeni yake mjini. Kwa maana yake anadaiwa.
Unamjua?
Eh, namjua. Kwa maana yake anadaiwa. Dukani hapo wakopa mchele. Hiyo chapu chapu ndani muda wote anajifungia ndani. Au na ushapiga tayari kizinga kangu.
Nadhani atakuwa ni huyo, lakini shida yangu si kujua ana madeni au ana nini. Nahitaji kuonana naye.
Shida kwa juu kwake. Okay, mimi nikuelekeze. Usije kwa utamu. Yana kamtaa hapo wa pili tu. Sasa hapo utapita hivi, hapo utakunja, hapo utauliza watu wapi watakuelekeza. Sio mbali sana hapo.
Okay. Asante sana.
Haya, karibu.
Okay.
Kaka samani. Hivi nilikuwa namtaka huyo tu.
Huyo bwana Mpulula?
Umesana na mimi binti mzuri. Hata namba ni hicho tu, hata namba hujaniomba kweli.
Au sikuvutii?
Sikia nikwambie. Of course wewe ni mwanamke mzuri sana. Na una mvuto na muonekano mzuri sana. Lakini shida yangu mimi ni Mpulula. Na kwa mvuto wako jinsi ulivyo unafaa kuwa na jirani, sio mimi. Kwa sababu siamini kama msichana mrembo kama wewe unaweza kuwepo huna mtu.
Kwa nini jirani sio wewe?
Ila unafaa kwa matumizi kwa jirani.
Ni kaka mwingine bwana. Sasa mimi nina kasoro gani?
Wewe nimeshajua kitu unachokifanya. Kwa nini unamsaidia Mama Sada? Nakuuliza, kwa nini unamsaidia Mama Sada? Kitu nitakachokuja kufanya hutokuja kusahau. Nakwambia mchezo huo acha. Uache, usije kumsaidia yeye wala familia yake. Umenisikia? Umenielewa? Koma. Usije ukasubutu tena.
Adi! Adi!
Karibu.
Adi! Huyu yupo kweli ndani jamani? Mbona kimya kikubwa hivi? Sio kaenda wapi hodi zote hizi jamani? Adi! Makubwa. Oh. Ameenda wapi tena udugu wangu jamani? Nilipotoka nilipotoka kote mbali huko jamani, kufika huko mtu mwenyewe hayupo. Kila anachokifanya kigumu jamani. Msijui.
Unaenda wapi?
Huu ujinga unaofanya ukiendelea nao, tutakachokufanya.
Bana jamaa hao wanafungwa leo hao.
Azam anapiga mpira sana Azam.
Wazanzibari sasa hivi wako vizuri.
Azam wamelipania sana ile kombe. Kombe la ligi sana kitu. Kombe la ligi hapo nafasi ya 3 huko sijui ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo ile kombe amelitolea sana macho hiyo. Nani?
Lukamba.
Karibu.
Maisha magumu, ona hali ngumu we, Mpulula.